Tarehe 29 Julai 2025 imekuwa ni moja kati ya siku ambayo mtandao wa kijamii wa Instagram, YouTube umekuwa busy zaidi kutokana na hapa nchini Tanzania, kutokana na kile ambacho kinaendelea huko katika Chama cha Mapinduzi. Na nikwambie tu kwamba kuanzia tarehe 28 na tarehe 29 Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kimeongozwa kutajwa mara nyingi zaidi na watu tofauti tofauti na katika maeneo pia tofauti tofauti. Kimeongoza kutajwa mara nyingi zaidi. Sasa hii ni kutokana na mchujo wa wagombea ambao unaendelea ikiwa ni mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa mwaka huu 2025 mapema mwezi Oktoba. Sasa utakuwa unafahamu baadhi ya wasanii pamoja na watu mashuhuri walijitokeza pia kugombea nafasi mbalimbali. Sasa mimi ninayo orodha fupi ya wasanii na watu mashuhuri wachache ambao walijitokeza kuwania nafasi mbalimbali na kimsingi wamekatwa. Yaani wameondolewa kwenye mchakato huo, hawajapitishwa. Mbali na wale ambao wamepitishwa, hongera kwao na tunawatakia kila laheri wanaporudi tena kwa wajumbe kwenda kuomba ridhaa ya kuwa mgombea sasa, kusimama mgombea mmoja kwenye jimbo moja kwa ajili ya kuwawakilisha wana CCM wa jimbo hilo kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi Oktoba mwaka huu. Sasa Stanley Msugu, huyu ni msanii wa filamu za maigizo, yani namaanisha Bongo Movie, na anapatikana sana pale Lamata Village. Na Stanley Msugu bana ameliwa kichwa, yani amekatwa kwenye mchakato huu na alichukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kilolo. Mwingine ni Mkojani bin Darwesh, ujiuye bana, mwenetu pia amekatwa na alichukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Temeke, lakini leo kwenye majina yaliyotajwa na katibu wa itikadi na uenezi CCM NEC Amos Makalla, jina lake halijarudi, limeliwa. Mwingine ni RJ the DJ, yeye alichukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Mbagala, na hivi tunavyozungumza pia RJ the DJ ameliwa kichwa. Utakumbuka huyu ni kaka yake Diamond Platnumz, pamoja pia ni official DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia ni makamu wa rais wa record label ya WCB. Mwingine ni Mwijaku ambaye pia naye ameliwa kichwa, alichukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Mvomero huko Morogoro vijijini huko, na wajumbe kama wajumbe wamemla kichwa, jina lake halijarudi kwenye ile orodha ambayo ya majina ambayo yamerudishwa na katibu wa itikadi na uenezi NEC. Mwingine ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, lakini huyu alichukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni, na hivyo tunavyozungumza jina lake pia halijarudi kati ya wale wagombea ambao wanakwenda kuwania nafasi hiyo watakaorudi tena kwa wajumbe. Lakini cha kushangaza ama inawezekana ni taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga. Nimeona kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii namba kubwa mashabiki wa Yanga wamefurahia Engineer Hersi kwa sasa kuondolewa kwenye mchakato, na maoni ya wengi wanasema bana, kwa muda huu tunamhitaji zaidi engineer kwenye soka zaidi kuliko kwenye ulingo wa siasa. Wanamhitaji walau kwa muda wa miaka 10 ndani ya Young Africans. Baada ya hapo sasa anaweza kwenda maeneo mengine. Of course ni maisha ya mtu, lakini haya pia ni maoni ya mashabiki na wadau wa Young Africans. Mwingine ambaye amekatwa huyu ni mkurugenzi wa Furaha Media, anaitwa Furaha Dominic Mpwa wa hayati Daktari John Pombe Magufuli. Utakumbuka pia aliwahi kugombea nafasi hiyo wakati ule mjomba wake akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alipitishwa Askofu Gwajima. Sasa mwingine ambaye ameondolewa pia ni Fred Vunjabei. Yeye alichukua fomu ya kugombea huko kwao Njombe, wapi huko Iringa, maeneo ya jimbo moja kati ya jimbo moja hapa katikati, lakini pia naye ameondolewa na kwamba jina lake halijarudi kwenye mchakato huo. Nipe listi ya mastaa na wasanii wengine ambao wewe unawafahamu na wamekatwa kwenye mchakato huu wa kuwania ubunge. Mimi naitwa Chopa na hii ni M-Media.